J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Karibu kwenye Sport Info, zile story zote za soka tunakusogezea hapa kupitia J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo kuna ofa bab kubwa kwa ajili yako popote pale ulipo ukiwa Dar es Salaam katika matawi yetu yote. Fika tawi la karibu yako ili uweze kujipatia ofa hizi, iwe Temeke pale, iwe Kigamboni, pande za Kibada, iwe Mikwambe Maliasili, Big Shangwe, Buguruni Rozana au Mtoni kwa Azizi Ali. Ofa zipo, baadaye nitakupa vizuri sana undani wa habari zao. Sasa hakuna ambaye atambui ubora wa Dar es Salaam Young Africans na ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana hivi sasa ni ingizo jipya kwenye msimu huu wa 2023-24, Peodoh Pacome Zouzoua, ambaye tayari ameshaandika rekodi mbalimbali. Na Peodoh Pacome Zouzoua msimu uliopita alikuwa katika kikosi cha ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast. Pia ni raia wa Ivory Coast ambaye ameifanyia Yanga makubwa sana msimu huu kwenye michezo ya kimataifa na michezo ya ndani. Kuna mechi ambazo kubwa ameweza kuziamua na kuonyesha uwezo wake mkubwa sana kwenye kikosi hiko. Sasa kila mmoja anafahamu ubora wake. Baada ya kiungo wa Yanga Pacome Zouzoua kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa lake ya Ivory Coast, kwanza ameishukuru Yanga kwa kumbeba. Na tunafahamu mashindano ya AFCON msimu huu yanafanyika pale nchini kwao Ivory Coast. Sasa Pacome amejumuishwa kwenye kikosi hicho cha Tembo kinachokwenda kushiriki fainali hizo zinazofanyika hapo hapo nchini kwao Ivory Coast. Na amesema kwamba kutua kwake Yanga kumekuja na bahati kubwa sana, kwani hakutarajia kama angepata bahati njema kwa kuichezea timu yake ya taifa. Taifa hilo tunatambua lina mastaa wengi sana ambao wanacheza nje, lakini Pacome pia ni moja kati ya wachezaji ambao wameitwa kwenda kutumikia kikosi hiko. Pacome amesema ingawa amewahi kuzitumikia timu za taifa za vijana katika taifa hilo, lakini akasema haikuwa rahisi kama Yanga isingempa nafasi ya kuonyesha ubora wake, lakini kwa sasa anajipanga kuhakikisha anaitumia nafasi hiyo kwa umakini mkubwa, ambapo anakwenda kufanya mambo makubwa endapo atabakizwa kwenye majina mpaka ya mwisho. Tunafahamu katika kikosi hiko kuna majina makubwa na wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa sana nchini Ivory Coast. Ni taifa la kisoka, kwa hiyo Pacome kama ataendelea kubaki itakuwa kwake ni kitu kikubwa na ataonyesha ubora wake zaidi ya wachezaji wengine ambao watakuwa wamebakishwa kwenye kikosi hiko cha Ivory Coast. Nikimnukuu anasema, nilikuwa mchezaji bora wa ligi msimu uliopita kule Ivory Coast, lakini sikupata bahati kama hii. Ndani ya muda mfupi nikiwa hapa Yanga naitwa timu ya taifa. Hii ni bahati ya kucheza hapa, alisema Pacome au Peodoh Pacome Zouzoua. Na tunafahamu vile ambavyo mashindano haya yanakuwa makubwa, ni mashindano ambayo baadhi ya wachezaji wanaonyesha talenti zao, yanatazamwa dunia nzima, lakini pia anachojivunia zaidi yanachezwa katika nchi yake. Na kikosi cha Yanga pia kitajivunia Pacome Zouzoua kama ataendelea kubaki jina lake mpaka hatua ya mwisho ambapo atabakizwa wachezaji wataocheza mashindano hayo ya AFCON 2023. Kitu kikubwa ambacho pia inabidi ufahamu kwamba timu yetu ya taifa ya Tanzania pia inashiriki michuano hiyo ambayo itaanza hapo Januari. Hivi soon tu tutaenda kushuhudia pia timu yetu ikiwa katika kundi gumu sana, ikiwa na timu kama za DRC Congo, timu kama Morocco, lakini pia tutaenda kuona vile ambavyo ubora wa wachezaji wetu utaenda kuakisi vipi pale nchini Ivory Coast. Kila laheri kwa timu zote ambazo zinacheza michuano hiyo, lakini pia kila laheri kwa wachezaji wote ambao wanacheza ligi kuu ya NBC Premier League ambao wameitwa katika timu zao za taifa, wanaenda kuitumikia bendera za timu zao za taifa katika mashindano hayo ya AFCON 2023-24. Kwa kiwango ambacho anakionyesha Peodoh Pacome Zouzoua kwenye taifa la Ivory Coast, Unadhani ataweza kubakizwa hadi mwisho au anaweza kutoa msaada kwa timu yake ya taifa? Maoni yako ni ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo wanatoa ofa babu kubwa katika saluni zetu ambazo matawi Dar es Salaam yako mengi sana, iwe Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Big Shangwe Kigamboni, lakini bila kusahau Kibada Kigamboni na Mikwambe Maliasili Kigamboni. Lakini ofa babu kubwa katika saluni yetu ya kike Mikwambe Kigamboni, ambapo leo hii usiogope vioo, ukifika pale fungua, nenda ukafanya huduma kwa bei nafuu sana. Wanaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, wanabodrei kwa shilingi 3000 tu. Mbali na hapo, simple makeup ni shilingi 5000 tu za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea huduma bora ambazo zinatolewa na wahudumu wetu ambao wana uwezo mkubwa na ufanisi wa kazi yao kwenye masuala ya urembo, lakini pia jionee vifaa vya kisasa na wateja wetu wakiwa wanapendeza kupitia akaunti yetu ya Instagram. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?